Waislamu wengi maskini hawakuwa wameelewa maana neno ibada kutokana na mazoea kwamba ibada ni mambo haya ambayo twayafanya siku zote, ambayo katika lugha ya kisheria wanaita shaairi, kama vile kuswali, kufunga, kuhiji, sana sana labda kwenye ndoa, mambo ya mazishi, ndio tunaona ibada zimefungika hapo. Lakini maana pana ya ibada kama anavyosema wanachuoni ni ismun jami'in lima yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal a'mali adh-dhahira wal batina. Ni jina ibada, ni jina ambalo linakusanya kila anachokipenda Mwenyezi Mungu na kukiridhia katika kauli na matendo yetu tunayofanya ya dhahiri na ya siri. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi kila analolipenda Mwenyezi Mungu linahesabiwa na ibada. Hili la kutafuta elimu nalo pia ni ibada, bali elimu ndio ufunguo wa ibada zote, kwa sababu masharti ya kukubaliwa ibada ni mawili. Kwanza, kumkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala au ikhlas, na pili, kufanya tendo jema ambalo halijulikani ila lile ambalo limefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabia ya mwanadamu anaweza kaona jambo jema kumbe sio jema, au baya kumbe ni zuri, lakini Qur'ani na Sunna ndio inamulika kuonyesha hiki kizuri na hiki kibaya. Kwa hiyo ili tendo lako liwe jema, basi mkusudie Allah, ndio litakubaliwa. Pili, uwe una hakika kwamba unalolifanya liko kwenye sawabu, limepatia, na kupatia kwake kwamba je, linakubaliana na Qur'an na Sunna. Kwa hiyo kutafuta elimu ni jambo ambalo linakubalika. Kwa nini? Kwa sababu kuna aya na hadithi nyingi sana zimewahimiza wanadamu kwa ujumla kutafuta elimu, bali hasa elimu ambayo ni ya dini ya kisheria. Ndio pale Mtume anasema talabul ilmu faridha ala kulli muslimin, kuitafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu, yaani si jambo la khiari. Wanachuoni wanagawa elimu, kuna elimu za mazingira hizi na kuna elimu za dini. Elimu za dini wanasema ni faradhu aini, yaani ni wajibu kwa kila Muislamu mwenye akili timamu, ameshafikia umri wa tamyiz kuanzia miaka 7, basi mzazi anawajibika kumwelimisha mwanaye dini, na akishafikia umri wa baleghe, basi anawajibika yeye kutafuta dini. Hizi nyingine elimu za kidunia, kusomea mambo ya uhandisi, utabibu, seremala, uwashi, ufundi cherehani, sijui umeme, haya ni mambo ya elimu ambayo wanachuoni wanaita faradhu kifaya, yaani ni faradhi yenye kutosheleza. Halazimishwi kila mwanadamu asome uhandisi au utabibu, lakini pakitokea watu baadhi wakijitoa kwa ajili ya kufundisha au kujielimisha, basi watatosheleza, watu wengine hawapati dhambi. Lakini kama mji umekaa watu wanakufa na malaria na hakuna tabibu, basi nyote kama mfanye juhudi ya kutafuta tabibu na kuwatoa watu kwenda kusoma, mwapata dhambi. Ndio maana chuo hiki katika jumla ya marakiz za taasisi ambazo zimelazimisha kuelimisha watu elimu ya dini yao, pamoja na kwamba watasoma mazingira, ili kufikia lile lengo ambalo tumekusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Jingine nitakuambia ndugu zangu, wanafunzi wangu, kwamba mmebeba misheni kubwa sana. Mtume anajisifu anasema, innama bu'ithtu muallima, hakika mimi nimetumwa kama mwalimu. Na kweli Mtume amefundisha kila jambo linahusu maisha ya wanadamu, mbali ya mambo ya ibadati, akhlaq. Na ndio maana Mwenyezi Mungu amsifia, amwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kisha akasema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe una tabia njema sana. Ndio tukaambiwa tumuige bwana huyu, hakika yeye amekuwa ni ruwaza njema kwenu nyinyi. Mwenyezi Mungu anasema. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio modeli katika maisha.
Hakuna wa kuigwa kwenye ukweli kama Bwana Mtume. Hakuna mwenye kuigwa kwenye ushujaa kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna wa kuigwa mwenye kuitaka kheri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mpole kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe ni yeye ni ruwaza kwetu sisi. Mwalimu naye pia ni ruwaza kwa vijana wake wanafunzi. Ole wako wewe mwalimu wa darasani, lakini tabia ni tofauti kabisa, hazilingani na sifa ya ualimu, uwe mvulana au msichana.